Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Kwa majina naitwa Peter Lawrence Makenga Msofe, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ranchi za Taifa ama imezoeleka zaidi kwa jina la NARCO. Kampuni ya Ranchi za Taifa imepewa majukumu takriban 6. Jukumu la kwanza kubwa ilikuwa ni kuanzisha na kuendesha mashamba makubwa ya mifugo au kama tunavyoita ranches. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kuzalisha mifugo bora, hasa hasa ng'ombe wa nyama. Na jukumu la tatu ilikuwa ni kuwapatia watu wengine au wafugaji wengine mbegu bora ya mifugo. Kwa hiyo mkisikia NARCO wanauza mbegu za madume, wanauza mitamba, ni sehemu ya kazi yake, ni sehemu ya majukumu ambayo ilipewa tangu ilipoanzishwa. Lakini NARCO pia ina jukumu la kununua, kunenepesha au kuongeza thamani na kuuza mifugo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuambia wazi wazi kwamba anataka kuona vijana wakihusishwa zaidi na ufugaji. Wizara ya Mifugo na Uvuvi ina mpango ambao inauendesha sasa hivi wa kuweka vijana katika vituo wanaita vituo atamizi. Wanapata nafasi ya kujifunza unenepeshaji wa mifugo. Sasa watakapomaliza muda wao kule, sisi tutawapokea na sisi tutawakodisha sasa vitalu kwa ajili ya yale waliojifunza kule waweze kuyafanya katika ranchi zetu.
Mimi naitwa Tumaini Luvanda, mimi ni mtumishi wa kampuni ya Ranchi za Taifa maarufu kama NARCO, na niko hapa kuelezea kwa kifupi kuhusu product yetu ya Kongwa Beef. Kongwa Beef ndo jina ambalo linatubeba kibiashara. Ukisema Kongwa Beef basi unazungumzia kampuni ya Ranchi za Taifa. Sisi ni wazalishaji wa nyama yenye ubora na viwango vya kimataifa. Tunazalisha nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, lakini pia tuna kondoo. Naomba nielezee kwa kifupi sana kuhusu ubora wa bidhaa yetu ya Kongwa Beef ambayo tunaiandaa pale kampuni ya Ranchi za Taifa. Nyama yetu kwanza ni halal. Nikisema halal nafikiri watumiaji wa nyama wananielewa. Kwa hiyo tumezingatia viwango ambavyo vinahitajika kwa watumiaji mbalimbali. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuona ubora wa hivyo viwango vya halal tumevizingatia katika bidhaa yetu. Lakini pia nyama yetu ina ladha ya kipekee. Naweza nikasema mimi ni mtumiaji wa nyama ya Kongwa Beef. Kabla ya hapo nilikuwa nanunua bucha mbalimbali. Lakini si tu kwamba napigia debe na kualika na wewe ambaye hujawahi kutumia Kongwa Beef uje ujaribu. Ina ladha ya kipekee, tunaita riha, ina harufu nzuri. Yaani ukipika nyama ya Kongwa Beef hata jirani yako atajua kuna nyama inapikwa nyumba ya pili.
Tunauza nyama kwa kategori, yani mikato, ambaye mikato hiyo tunaweza kuipata kama hivi. Tunaanza na mkato wa jembe, ambao mkato wa jembe ni kwa bei ni shilingi 9,000 kwa kilo moja. Lakini pia jembe unaweza kulipata kwa mafao, kwa kupika, kwa kuchemsha. Ni tamu sana na ina ule mfupa wa kutafunika. Kwa hiyo ni nzuri.
Mimi naitwa Deo Mnyeki Swai, ni meneja masoko wa kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO. Katika idara yetu ya masoko tunasimamia masoko ya bidhaa zetu zote. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunaziuza kwa wananchi, na kwa sasa bidhaa ambazo zipo sokoni tuna nyama ya ng'ombe ambayo ni Kongwa Beef, lakini pia tunauza mitamba au ng'ombe majike kwa ajili ya wafugaji ambao wanataka kuboresha vizazi vya ng'ombe wale ambao wanafuga wa asili. Lakini pia tunauza madume ya ng'ombe kwa sababu hiyo hiyo ya kuboresha vizazi vya ng'ombe. Lakini vile vile kampuni ya Ranchi za Taifa huwa tuna farasi ambao pia tunauza. Kwa hiyo kwa wahitaji wote wale wa farasi Farasi wanapatikana katika kampuni ya Ranchi za Taifa kwa bei nzuri. Lakini hivyo hivyo pia kutokana na hali ya ukame na hali ya malisho kwa sababu ya kubadilika kwa tabia nchi, kampuni ya Ranchi ya Taifa inazalisha malisho na kuyatunza na kuyauza kwa wananchi wanaohitaji katika kipindi mbalimbali. Kwa hiyo tuna malisho ya kutosha ambayo tumezalisha na tunawauzia wananchi.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo,